Wakati nalia, unalia nami, wanadamu wakinitenga, wewe unasogea, unanibembeleza, unasema songa mbele, kwa sauti ya upole Yesu. Nasema nikuache wewe, niende kwa nani? Kwako kuna uzima tele.
Lakini habari njema za Yesu Kristo, wakati unapofariki, yeye anasimama na wewe, yeye anakushika mkono, kuongoza njia, yeye anakupeleka mahali pema peponi, ambapo utaishi maisha ya starehe na amani mbele za Bwana. Hebu kama unaelewa, shangilia Yesu kwa makofi na kigelegele. Haleluya, amina. Kumpokea Yesu sio ushamba. Kumpokea Yesu sio hali ya kuonekana kwamba umepungukiwa, lakini kumpokea Yesu ni hali ya ukamilifu. Maana unakamilishwa, maana yake kwamba unajazwa, maana yake kwamba una jambo la ziada. Wakati unapolala, mwanaume huyu anasimama kukulinda. Mimi nikutangazia ndugu yangu, unayejivunia mali ulionayo, unayejivunia afya ulionayo, maisha yako ni upepo tu, yana mahali yataisha. Utakauka mara moja, utamani uendelee kuwa hai, lakini hautakuwa hai. Mwenye limiti ya maisha yako ni Mungu peke yake. Ni heri ukamtafuta Bwana leo, ni heri ukamkimbilia Bwana leo, ni heri ukatafuta njia zake leo, ni heri ukatafuta. Daudi alikuwa maarufu, lakini pamoja na yote alimtafuta Bwana. Alikuwepo Sulemani, alikuwa maarufu, alikuwa tajiri, kama ni ishu ya starehe aliziponda sawasawa. Wanawake alioa akawa nao mpaka 1000, lakini bado yote hayo aliyaona ni ubatili na kujilisha upepo. Lakini Yesu akiwa ndani yako, hayo yote kwako yatawezekana.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.